Nani?
Dada Ana.
Ana.
Yaani mtoto wangu hata kuja huku hata siku moja.
Ana, Ana, Ana.
Dada Ana, hebu simama.
Hata siku
Ana, pole,
siwezi. Siwezi kwa sababu siwezi kuongea, ndio maana mnanifanya
tusikilize kidogo. Sama, amna.
Dada, shida ni nini?
Haki yako ni ipi?
sitakuwa
Barabara imetoka, lakini tumeacha swala lile bado
Hebu.
Hapana.
litabaki chini ya
Pole.
Hapana.
uangalizi wa kijiji,
Shida ni nini?
Hapana.
na tumeacha hiyo kijiji
Hapana, mimi nanyanyasika tu ni kwa vile hamjui. Mimi ndio najijua mimi na watoto wangu.
Sasa dada, unataka makaburi yatoke ili njia ipite eh?
Sio makaburi, sio nini. Mimi nanyanyasika sana, ni sana.
Na nani sasa? Sema vinginevyo.
Shemeji yangu ananitesa sana, sana, ananitesa.
Na nini sasa kingine? Mbona umepewa fursa ya kuongea umeacha, dadangu?
Ananitesa sana kweli.
Mbona umepewa fursa ya kuongea umeacha?
Nimeachiwa watoto wadogo, vitoto vinanani havina hata nguo ya kuvaa, haviwezi kusoma, naenda kusoma nani? Ui, niacheni.
Kwa nini haya usiseme kwenye uongozi wa ukoo ili waweze kukusaidia?
Hapana, sitakanyaga, sitakanyaga.
Unataka nini? Nini unahitaji?
Au unaomba nini sasa kwenye ukoo?
Unataka upewe nini? Njia tayari unataka nini kingine ambacho pengine
Hapana. Hapana. Mimi nimechukia kwa sababu mdogo wangu mimi nikija kulima natukanwa. Sina haki.
Kuanzia sasa hivi uongozi wa kijiji ndo unakulinda.
Sina haki. Sina haki. Sina haki. Alafu anasema mimi tunamnani bwana, tunamjadili nini? Mimi najua mambo ya mnani.
Haya si yameisha dada.
Nimemwachia tu mamangu kwa amani.
Ana, wanasema yameisha, yameisha.
Kwa amani.
Usikatae. Sasa watoto, suluhu ni nzuri,
Suluhu ni nzuri kwenye haya maisha.
Hapana.
unategemea watoto wataishije?
Alafu ngoja nikuulize dada Ana, twende taratibu. Kuna wenye viti wa ukoo tumeshawachia kazi.
Mpaka nakuja mume wangu amekufa, naleta mbuzi, ng'ombe wa kuchinja. Anakimbiza na watoto hivi, tunakimbia naye kama mkimbizi.
Ndio maana
Hata ile ng'ombe ya nani ya kaka yake ichinjwe, jamaa ya mdogo.
haya ni ya nyuma ya haya.
Nini? Kwa nini nimeteseka hivi? Kwa nini mimi nateseka kwa ajili mimi? Babangu ana mashamba mengi mengi.
Dada
Maana aliniambia niende kwa babangu, mimi nitaenda kule kwa babangu. Haina shida.
Ana. Baba subiri. Dada Ana.
Kweli.
Haya ni mambo ya nyuma. Sasa tumefungua ukurasa mpya.
Hata kufukuza tena.
Uongozi umesimama hapa na tumeacha kwamba chochote utakachokuja kuanzia sasa, njia umepewa.
Hawezi kufukuza tena. Na ukiona kuna shida taarifa zipo.
Mweleze mwenyekiti wa kitongoji ili na
Mpaka hadi watoto wananitukana mimi kwa sababu gani?
Nani amekutukana?
kama kuna shida nyingine yoyote ya
Nani amekutukana?
Watoto wake, oh
watoto
Sasa hivi.
you tu, sio sasa hivi mpaka nani wanaandika mpaka muda.
Sasa ndio maana tulisema
Na hata sasa hivi wameshatukana wewe kwa mama hujui tu. Mimi najua watoto nimewalea mimi.
sasa kama wametukana na ukapruvu, unalileta kwenye uongozi wa
kwa nini usililete kwenye uongozi?
Basi niacheni tu mama, nimeamua tu kumwachia.
ukoo.
Kwani ni shida mama?
Hairuhusiwi kumwachia mtu haki yako.
Nitamwachia baba.
Ni haki yako Ana.
Kwa sababu utamwachia wewe na wale watoto.
Ni haki, ni
Wewe
Na watoto wako.
haki,
Watoto wangu yani
unataka wale watoto wako waende wapi?
ni haki ya watoto wako, ni haki ya
taparangana watoto wangu niwajengee.
Sasa utaparangana, unajua
watoto wako.
Tawajengea.
mwisho wa maisha yako au mwisho wa maisha yao ni ndio.
Yaani nikifa hata nisilete huku kweli. Basi baba ananinyanyasa sana, sina haki mimi.
Jamani, hebu tulia kwanza. Mwana jamani,
Sina haki baba.
Sasa haki si ndio hii tumekuja kuitafuta huku.
jamani wana.
Si unaona haki tumekuja kuitafuta.
Baba tunyangile sasa mama ila kata nyingine mama baba tuna hande.
Mbona mambo yanaenda
Kaika kudina hande hakuna ni halali ba. Unaona ni halali baba anavyonifanyia.
Sawa
Mkubwa alikuwa huyo mkubwa ni jika langu mimi, akapewa sehemu hii, nyingine akampa ndugu yake Chemba.
sawa sawa.
Hapa walibariki wawili, yule akatangulia kufa hajaoa. Matiasi akapata, Matei alikuwa akafa, mama ikawa huyu Matiasi achukue mpaka barabara. Ukweli ndio huo. Upande wa juu ni wa Chamli na Luka, upande wa chini ni Matiasi na Matei.
Baba samani, njoo babangu, nakupenda, njoo babangu. Yaani wewe njoo baba yangu, njoo sasa, maana tuliishia hapa.
Na hii hapa, hii ikiwekwa mimi nilikuwepo, na hii yote ngoja kwambie.
Sawa baba, kwa hiyo baba yangu.
Na wakati Chemli akifukuza fukuza huyo binti, mimi ndio nilifungua funguo kamwambia mama ana haki kwa kukaa hapa. Ma akija anafukuza, akija anafukuza.
Sawa kabisa baba yangu. Sasa hapa
Mimi sijui kitu kingine, nakwambia walizaliwa wanne, wawili wakapewa upande wa juu, wawili wakapewa upande wa chini.
sawa babangu. Kwa hiyo
Yule upande wa juu akamwambia dogo yake nakupa go ahead, yule akahamia Kibosho Road. Sasa yule mwingine alikuwa hajaoa, hii sehemu ya chini yote ni ya Matia.
Ni kutoka huku mpaka kule bondeni. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba huyu mama msimamo wake usimamiwe, itafutwe haki yake ya moja kwa moja. Maana sasa anasema kwamba sintarudi huku wala mtoto wangu asisikwe huku.
Ya moja kwa moja, kwa maana barabara pamoja na bondeni.
Pamoja na shamba lake moja kwa moja. Na huu ugomvi ulikuwepo kabla hata huyu mama hajaolewa huku. Maana Matiasi akiwa anamuoa mke wa kwanza wa kutoka wa Tanga, huyo mke wa Tanga naye alikuta ugomvi. Matiasi kabla hajaoa kuna ugomvi wa shamba. Sasa huyu mama anachoelezea ni kila alichokikuta. Sasa vingine vya nyuma havijui. Ndio maana sasa anaweza akawa analazimishwa kwamba habaki na kieneo kidogo, apite njia za watu, afike kwake. Sasa hilo nalo linakuja kuwa ni shida. Huyu mama atabaki kupita huku kwa majirani kama kawaida. Ukiangalia hapo amekatwa huku na kule. Njia ya kupita kwenye shamba lake atokee huku hakuna. Ya kutokea kule ng'ambo hakuna. Sasa hilo ukilicheki likoje?
Changamoto.
Huoni kwamba bado hataruhusiwa apite huko, kesho tena ugomvi ni ule ule. Haya, mtoto wake wa kiume hayuko hapa. Hawa wa huyu baba wanalalamika, wanatetea kwamba ardhi ni yako. Yule wa kiume atakapokuja, ugomvi unaendelea kati yake na hawa tena. Kwamba tayari nyinyi mlisema kusijui eneo hili, wakati huo sipo, eneo la babangu mmeng'ang'ania ni lako. Sasa ni shida nyingine.
Kuna mabango tumekuta hapa yamebandikwa hapa. Mabango haya utaratibu wake uko vipi? Wakati tunafika tu pengine tulijua kuna labda kuna sehemu kuna mambo ya ibada yamebandikwa maneno. Kwa nini mabango yamebandikwa hapa kuhusu mjane, kuhusu yatima? Unayajua vipi haya mabango?
Ni kweli kwamba kuna bwana wa bodaboda alikuja akayaweka kwenye maeneo fulani na mpaka sasa hivi ndio mnayaona. Mimi nikaangalia katika yale mabango nikaona tayari kuna kipengele kutoka kwenye Biblia inayosema kwamba mjane ukimwonea na yatima, basi akilalamika kwa Mungu, basi kwa kweli Mungu ataadhibu na atakufanya wewe uwe unaacha mjane, unaacha na yatima. Sasa mimi nikaona huyo mtu ambaye alifanya hiyo kazi ndio huyo huyo anayemsukuma huyu mama kutaka mimi anisumbue eneo langu ambapo mimi nimeshakuwa tayari tangu 81, ili aone kwamba ni sehemu ya huyo mama na bila shaka ana manufaa na sehemu hiyo, ili huenda huyo mama anataka pia, kwa sababu ameshindwa kutumikia lile shamba lake, ana mpango na huyo mtu labda kulinunua ile shamba, lakini anataka yeye yule mama sasa alalamikie kwamba kuna sehemu ambayo ni yake iko ambayo kwenye ujenzi wa nyumba zangu, ili aweze kuona kwamba anapita mpaka barabarani, ili afurahi kuona sasa mimi akishapatikana sehemu hiyo, ili aunganishe na kwa huyo mama, ili aweze kumpa hela, ndio huyu mama ashindwe kwa aendelee na mpango wake. Alikuwa anafikiria kwamba kuishi hapa ni kwake ni pagumu, aende huko Arusha kwenda kujiendeleza kule Arusha.
Nipo kwenye bango ambalo nafikiri unaweza ukalitizama hapa. Yako mabango mengi sana yamewekwa siku ya leo katika kijiji hiki cha Sisamaro, kitongoji hiki, na kupelekea kile ambacho kinaelezwa kuwa ni mali ya mjane Anna Matias na kudhulumiwa na shemeji yake. Na hiki ni baada ya kikao na vingi ambavyo vinasikika hapa. Ili bango unaweza ukalisoma, limeandikwa Mwenyezi Mungu asema usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga. Hii ni Kutoka 22 mstari wa 22 mpaka wa 24, na ndo bango ambalo linaeleza maelezo hayo. Naam, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha kutoka Kili FM Radio.